Kwa jina naitwa Patson Peter Sanga. Hili tatizo tangia linianze huu ni mwaka wa pili. Ila lilianza hapa kwenye mbavu, palikuwa panauma kama nimeungua hivi. Lakini baadaye nilivyoamka asubuhi nikakuta ile rangi imekuwa nyeupe. Lakini panauma kama nimeungua. Ila palijichora kama kaduara fulani hivi. Sasa baadaye ile ngozi kawa inabanduka, pakawa ni peupe tu, tayari hapo rangi imeshabadilika. Sasa baadaye nikawa nachukua dawa za kienyeji, mnafu wa porini huu, nikawa napata napaka hapa, nikawa nasugua sugua napaka, baadaye pakaja pakapotea, ndo ikahamia huku sasa. Kawa hivyo hivyo nikawa napaka na mnafu na mnafu, nafikiri kama mnavyoona vidoti vidoti hivi ni kwa sababu ya mnafu, lakini baadaye kawa panapotea, panakuja panahamia sehemu nyingine. Sasa pale mahali ambapo pametoka ile rangi nyeusi, sasa wakati wa jua linawaka ndio madhara yake. Wakati jua linawaka haitakiwi nitoe labda nguo nibaki kama nilivyo hapa. Yani ile mionzi ya jua, yani ikienda jioni, yani ile ngozi utakuta yani pameungua, pamekuwa pekundu. Alafu kesho utakuta ni vidonda moja kwa moja, pamemenyeka menyeka hivi. Utakuta baadaye imekuwa kidonda. Sasa nilikuwa natumia tumia hizi dawa za mitishamba tu, lakini sijawahi kwenda hata kwa daktari yoyote labda nipewe ushauri, hapana. Ni dawa tu za mitishamba tu basi mpaka na sasa hivi. Lakini kwa sababu tuseme ni mwaka wa pili. Kwa hiyo tatizo ni kwenye mionzi ya jua. Yani hiyo ndo mbaya mbaya mno. Yani utakuta usiku yani panauma mbaya mno. Yani hapo ni vidonda moja kwa moja. Utakuta pamesha katika katika hivi, utakuta yanatoka maji, ile ngozi inaanza kutoka, utakuta ni nyeupe, inakuwa ni kidonda moja kwa moja.
Mimi naitwa Dr. Jerry Alan Mshana, ni daktari bingwa magonjwa ya ngozi na zinaa. Nafanya kazi kwenye idara ya magonjwa ya ngozi na zinaa iliyopo hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro. Ugonjwa wa tunaoita vitiligo ni ugonjwa ambao una sababu haijulikani, lakini mara nyingi sana kinga zako mwenyewe za mwili zinapambana na seli ambazo ziko au chembechembe ambazo ziko karibu na hizo kinga. Matokeo yake katika mapambano hayo kunatokea uharibifu wa chembechembe zile zinazotoa rangi. Kwa hiyo chembechembe zinazotoa rangi zinaharibiwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba katika uharibifu huo kunakuwa rangi haitolewe. Mwisho wa siku mgonjwa anakuwa na rangi nyeupe ambayo tunaita vitiligo. Na vitiligo ukitaka kuijua kwa ujumla inakuwa na kunakuwa na rangi kama nne hivi. Kuna rangi ambayo ya kawaida, kuna rangi ambayo inakuwa imefifia, kuna rangi ambayo kabisa haina rangi au vile vichembechembe havitoi rangi kabisa. Kuna wengine unakuwa kwenye sehemu moja tu unaitwa localized vitiligo, kuna disseminated vitiligo, generalized vitiligo. Kwa hiyo inategemea na aina mbalimbali. Hizo zinatofautiana. Kuna moja ambayo inapo chembechembe zinapoharibika haiendelei tena, lakini kuna chembechembe zingine ambazo hizo ugonjwa unazidi kuendelea kuharibu ngozi. Na hiyo inategemea na wewe mwenyewe pia, kinga zako za mwili zina uwezo gani wa kuhimili uharibifu wa hizo chembechembe zinazotengenezwa rangi. Kuna sababu mbalimbali ambazo pia zinaleta hiyo. Kuna madawa kama fenoli, madawa ambayo yanaharibu chembechembe za kutoa rangi. Kuna kama nilivyosema kinga zako mwenyewe. Na unaweza kuwa pia na msongo wa mawazo. Unakuwa na msongo wa mawazo, mfano mtoto wako unaompenda, au wengine kwa wanawake, mwanamke ameachika na mume wake na alikuwa anampenda mume wake, mwisho wa siku anaingia kwenye usongo mkali. Kwa hiyo kinga za mwili zinashindwa kujihimili, matokeo yake zinaenda kuharibu rangi, inatokea vitu kama hivyo. Sababu ziko nyingi. Dalili za mwanzo zinaanza tu Kama kabaka kidogo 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 kidogo, yani ni kitu ambacho unakuwa nacho, lakini hakina, unaona kama hakina madhara. Mgonjwa ambaye ana hiyo vitiligo akili zake ziko timamu tu, haiharibu akili, ufahamu tuseme kwa ujumla.
Na hauui ugonjwa huu?
Haui, ila kila ugonjwa of course ukiwacha kutibu, mwisho wa siku unakuwa katika hali mbaya, unaweza kukuua. Lakini nani tunasema kizungu prognosis yake it is not very much poor, ila inaharibu sana psychology ya mtu, yani inamharibu mtu. Mtu anashindwa kufikiria, mwingine anaweza akashindwa kwenda kwenye sherehe kanisani, kwa sababu akitoka tu watu wengi wanakuwa na maswali mengi kwamba umefanyaje, umekula nini, hivi na hivi. Maswali yale yanamfanya anakosa raha, anakuwa sio imara tuseme, anakosa confidence na competence. Ugonjwa huu kusema kwa kurithi haipo sana. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba sababu haijulikani. Huu ugonjwa tunaweka kwenye kundi la linaitwa autoimmune diseases. Inashughulika zaidi na immunity yako binafsi. Na vitu vingine ni mazingira au environmental factors. Wengine wanaweza wakafikiri kwamba labda wanaokunywa pombe, vinywaji vikali vinaweza kusababisha kuvuta sigara, nicotine. Ziko sababu mbalimbali kama ilivyoeleza kutoka mwanzo.
Kwa daktari, ugonjwa unatibika?
Ugonjwa unatibika sio 100%, lakini ukifuatilia kwa mgonjwa ambaye amepewa maelekezo mazuri, kama hujangoja ukafika kwenye hali mbaya, tunaita advanced level, nani advanced level, inakuwa kwamba wengi wanakuwa ile rangi inarudi. Lakini ukiacha ukiwa mkubwa, kuna progressive vitiligo na nani progressive vitiligo. Kwa hiyo inategemea na types za ugonjwa wenyewe kwamba ni endelevu au umesha stop. Unapokunywa dawa sasa, dawa kama ile ya vitamin B6 au kwa kizungu inaitwa pyridoxine, inasaidia sana ku stabilize au kuimarisha immunity. Matokeo yake immunity ikishaimarika, uharibifu wa zile chembechembe za kutengeneza rangi unapungua. Kwa hiyo kunakuwa na rangi nyingine ambayo inaitwa repigmentation, yani rangi inaanza kurudi. Mgonjwa anastahili kunywa hiyo dawa kwa muda mrefu na sio kwa mwezi mmoja wala miezi miwili. Inatakiwa anaweza kanywa hata miezi mwaka mmoja, miaka miwili, inategemea na jinsi mwili wake unavyo respond au unavyokubali. Tunastahili tushauri ndugu zetu, jamii yetu warudi kule nyuma, wale vitu ambavyo ni vya natural, vya asili, ndivyo ambavyo vinaweza kusababisha mtu kuwa na ni tiba mojawapo, alafu ni unakuwa na afya. Watu wengi wameacha kula vitu vya zamani ambavyo vina dawa, vina vitamini, vina kila kitu. Tunapokuta wagonjwa kama hawa, tuwapende na tuwajali.